Kila unayemgusa kwa wakati huu hutoa kauli maarufu ya maisha magumu, lakini kauli hiyo haikuwa na maana sana kwa wafanyakazi wa shule ya Real Hope Vision ya jijini Dar es Salaam, ambao kwa umoja wao wameamua kutoa misaada yao kwa kituo cha watoto yatima cha Maji Matitu Mbagala.
Kama wazazi, kama walezi tumeguswa na baadhi hata ya walimu wangu wafanyakazi nimeona wakibubujikwa na machozi. Hiyo ni ishara ya kwamba kile kilichotolewa wameguswa nacho. Kama uongozi wa shule tulikuwa hatujajua changamoto zilizopo, ila tumezisikia. Kama uongozi wa shule tunaahidi mwisho wa mwezi tutatoa cherehani moja.
Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Maji Matitu Mbagala jijini Dar es Salaam anawakaribisha Watanzania wote kusaidia kituo hicho kilichopo mtaani kwake.
Natoa shukrani na nashukuru, sio hawa tu na wengine wote ambao wanaosikia wafike Maji Matitu A katika mtaa wetu. Kuna kituo hicho cha watoto yatima ambaye wanahitaji misaada mbalimbali ya elimu, usafiri na vitu vingine vyote, malazi. Nashukuru sana na nawapongeza sana waliofika na wengine na wahitaji tena wafike kwa ajili ya msaada huu.
Lakini watoto waliopewa msaada katika kituo hicho hawakuwa nyuma kutoa shukrani zao kwa wafanyakazi wa shule hiyo.
Tunawashukuru sana kwa kuacha kazi zao na kuja kututembelea sisi kama ni watoto yatima. Pia wametupa misaada tofauti tofauti. Tunawashukuru, Mwenyezi Mungu atawalipa.
Tunawashukuru sana Real Hope School, tunawatakia mema kwa siku ya leo. Tunashukuru kwa misaada yenu na Mungu atawalipa leo mpaka siku ya Kiyama.
Kutoa ni moyo na si utajiri.